Mbalimbali, lakini kuna grupu ambalo limeshindwa kuunganisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wasomi, wafanyabiashara, wakulima hawana kitengo ambacho kitafanya kiwaunganishe kwa pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunakiri kwamba kuna idara ya vijana inaunganisha, kuna TUCASA inaunganisha, si ndio? Kuna PF inaunganisha, lakini hawa ndipo wakasema hapana, tuunganishe chama na kusudi na lengo ni kwa ajili ya utume tu, hakuna ajenda nyingine. Yaani ajenda nyingine haipo, ni kuhubiri na kujenga makanisa basi. Na hata hivi kwa jimbo letu ya conference kuna kanisa tunajenga kule Tunduru. Kwa neema ya Mungu mwaka huu tutalimalizia.
Amen.
Maana boma limeisha, kwa inahitaji milioni tu kama 20 ya kukamilisha kanisa. Lakini boma limefanya nini? Limeisha. Na tuna mwinjilisti pale amekaa miaka 6, tunaendelea kumlipa. Ilikuwa ni kundi. Hebu sikia, ni kundi, lakini mwaka huu litatengwa kuwa kanisa.
Amen.
Na cha kushangaza lile eneo ni Waislamu wote. Lakini tukaona mahitaji ya pale hakuna maji. Tukaweka mradi wa bomba kwa ATAPE. Akaja kuzindua kiongozi wa pale.
Amen.
Kwa hiyo Waislamu wanaongoka kila kunapokucha.
Amina.
Kwa hiyo ndio kusudi letu. Mimi nawaambia hivi, mbegu zilikuwepo kwenye ardhi, zilisongwa na bahari na maji, zilikuwa hazifanyi kazi. Ndio maana ya kutenganisha, Mungu akasema mbegu, miche itoke kwenye nini? Samaki zilikuwepo. Na ndio maana mimi na wewe bila Mungu haupo. Haleluya. Ila wewe usipokuwepo Mungu yupo. Kwa sababu kiini chako ni nani? Wewe bila Mungu haupo. Ila usipokuwepo wewe, Mungu yupo. Sasa maana yangu ni hii, ni kwamba unapotafuta lazima utafute katika vitu ambavyo unajua vitakuletea. Kwamba naenda kwenye ardhi, Mungu ameweka mbegu. Naenda kwenye bahari, Mungu ameweka samaki. Bado mafundisho ya ujasiriamali hapa. Naenda huku, Mungu ameweka hiki. Ukiwa na dhana ya kusema mbegu zilitoka kwenye kinywa cha Mungu, utakesha makanisani kuomba bila kufanya kazi. Lakini ukiwa na dhana ya kwamba mbegu na miche imetoka kwenye ardhi, utaitafuta kilichokuwa kwenye ardhi. Utatafuta mahindi kwenye ardhi, hautakesha makanisani kuomba. Dhana ya kwamba mbegu na miche imetoka kwenye ardhi, utaitafuta kilichokuwa kwenye ardhi. Utatafuta mahindi kwenye ardhi, hautakesha makanisani kuomba. Haleluya, wapenzi wa Bwana. Lakini ukifahamu kwamba mahindi, maharage yanatoka kwenye ardhi, tangawizi inatoka kwenye mfinyanzi, utashinda mashambani. Lakini ukijua tangawizi na maharage na nini imetoka kwenye kichwa cha Mungu, utabaki unaomba na unaomba na unaomba na utaomba na utaomba mpaka utakufa. Haleluya. Maana bila ardhi tangawizi haipo. Maana bila ardhi kokoa haipo. Bila ardhi mahindi hayapo. Bila bahari samaki hazipo. Tuna haja ya kutafuta ardhi. Haleluya. Tuna haja ya kufanya nini? Kama watu ambao wangekuwa wamebarikiwa kutafuta ardhi kwa hali na mali, tungekuwa ni sisi. Kwa sababu mbegu inatoka kwenye ardhi, hiki inatoka kwenye ardhi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nimewachanganya mpaka hapa. Kwa kama unataka mafanikio yoyote, tafuta hiyo kwenye ardhi. Sasa mchungaji anasema hata nikwambie tu kwenye vitabu, tutapata wapi hela za kununua maboksi yale?
Ya vitabu.
Si maana tabu nyingine hii. Tunafungua mfuko.
Lakini sio mlipuko wa injili wa maneno, hatuna chochote. Ifike mahali tubadilike. Tutazungumza sana, tutaweka vipaumbele vingi, lakini tusipobadilika katika namna ya utafutaji tutakwama, tutakwazana, tutashikana ubaya, tutazungumziana kila neno baya. Matokeo yake kazi ya Mungu itakwama. Tutakuwa tuna maisha. Unajua kuna wengine wanaishi, kuna wengine wanahangaika. Haleluya. Wengine wanafanya nini? Wanaishi, wengine wanahangaika. Kwa hiyo kama mahali tunahangaika, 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 hata mbinguni hatuendi. Utaendaje mbinguni na hangaika? Hangaisha malaika mbinguni? Yaani uende mbinguni ukahangaika malaika. Haleluya. Ifike mahali tuanze kuishi, tuache kuhangaika. Tukihangaika, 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 mbinguni hatuendi wapi? Maana tukienda tunaenda kuhangaisha malaika. Hivi mnafikiri mbinguni barabara ni ya dhahabu? Eti mbinguni si barabara ni ya dhahabu? Hivi mtu alikuwa kipofu au baada ya kuwa kipofu ushangae tu barabara tu mtu anakupiga tu akafunguliwa. Sina kwamba kutendea vibaya. Mtu ambaye unahangaika akikuletea Mungu mbinguni atakuwa amekutendea dhambi kubwa. Mnielewe msinielewe, meza hivyo hivyo. Ile ninachotaka tubadilike. Inawezekana msinielewe sana, lakini nataka kufanya nini? Hebu fikiria tu kwa maisha uliyokuwa nayo, alafu nakwambia leo ni rais kwa Ikulu. Hivyo atakuwa amekutendea haki. Na wewe utakuwa amekutendea haki. Watu wa Mungu, Mungu wetu ni tajiri. Ndio maana ametuandalia tutembee kwenye barabara za dhahabu, sio kwenye lami hizi. Barabara za nini? Za dhahabu.